Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, sote tunafahamu kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria zetu zinasema jukumu hilo kubwa linatekelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo nyinyi ndio watendaji wakuu. Rai yangu kwenu ni kuwaomba watumishi wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi bila kujali kada, kama ambavyo mmekutana hapa, bila kujali kada, kujali wadhifa au idara, kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unafanyika kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo imekuwa ikifanyika mara zote. Watanzania wote na jumuiya za kimataifa zinatarajia kuona uchaguzi huu mkuu kwa mwaka huu unafanyika kwa uwazi, haki na uhuru mkubwa, na hatimaye kuendeleza utulivu na amani tulionayo hapa nchini. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba nyie kama watendaji wakuu katika shughuli hii, basi uchaguzi huu utafanyika kwa uwazi, haki na uhuru wa kutosha kabisa, pasiwepo na malalamiko ya aina yoyote.
Tunatambua wazi kwamba tuna majukumu kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria za Taifa ya Uchaguzi, ambayo ndiyo kama guidance katika utekelezaji wa majukumu hayo. Lakini kupitia mkutano huu sasa ndio fursa ya pekee kuona wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunakokwenda.
Tutahakikisha uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki pasipo kuhusisha vitendo vya rushwa. Kuna mbinu mbalimbali za kutumia. Ya kwanza, tutaelimisha umma, jambo ambalo linafanyika kila siku. Hata jana